E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, hii site wengi wenu mtakuwa mnaikumbuka, ni site ya Kibaha. Nadhani nilikuja hapa, nilikuja kwa mara ya kwanza kabisa nikasema ni viwanja vinauzwa kama mnakumbuka, na wadau wangu wengi wakanunua nunua maeneo, lakini kuna huyu mdau wangu mmoja ambaye mwenyewe naye aishi Bongo, umeona bwana, akalinunuaga ile eneo lote, lakini connection ya kununua ile eneo nilimpaga mimi. Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Bruno, yeye mwenyewe ndio shughuli zake za kuuzauza maeneo. Kwa hiyo hili eneo lote mimi nikalisimamia kama Mr House. Huyu tajiri yangu akanunua ili eneo lote unaloliona na akanipa riski mimi ya kutengeneza msingi wa fence, na mkataba wetu ulikuwa ni kuishia kwenye msingi, lakini kabla ya kufanya hivyo nilimcholea ramani. Ramani yetu ni hii hapa. Hii ndio ramani yetu. Hii ndio body structure naweza kusema kwa muonekano wa mbele na sehemu ya geti ambayo kwa sehemu ya geti iko pale. Sehemu hii hapa ndio sehemu ya geti. Unaweza kujiuliza kwa nini hapa tumeacha kujenga, ni kwa sababu magari ndio yalikuwa yanapita kuleta material humu kati. Kwa hiyo wasingeweza kushusha kule alafu mtu apeleke tofali mpaka kule, kwa sababu hili ni bonge moja la plot. Kwa hiyo gari ilikuwa inapita hapa moja kwa moja inaenda kushusha material kule. Kwa hiyo hii ndio ramani yetu, ndio faili la ramani. Tunaposema jamani hata fence iwe na ramani ni kwamba nitakuja kueleza ni kwa nini. Lakini kimsingi ni kwamba ramani, fence yoyote ni lazima iwe na ramani. Ni lazima. Na hili eneo lina takriban mita 80 kwa mita 40. Kwa hiyo ni eneo fulani ambalo ni kubwa sana. Ni kama viwanja kwa kukata viwanja vya 20 kwa 20 ni kama viwanja 8. Yaani maana yake hili eneo hapa kwa viwanja vya 20 kwa 20 unapata plot ya viwanja 8. Lakini mtu mmoja yeye ndo anavimiliki. Na hiyo ni michoro pamoja na vipimo vyake. Tukija kwenye muonekano wa baadaye, namna ambavyo itakavyokuja kuwa fence yetu itakuja kuwa kwa mfumo huu, ambapo huku pembeni, ambapo ni kule mwisho nitaenda, kuna flame huku pembeni, lakini hii ni sehemu ya mbele. Sasa kwa nini nasema ramani ziwe na fence ziwe na ramani, tusijenge jenge tu fence? Kwa sababu hii hapa. Ramani za sasa hivi nyingi zinakuwa zina decoration kwa huu ukuta, hasa ukuta huu wa mbele. Kwa hiyo make sure ramani yako hakikisha sana iwe na fence yako, hakikisha iwe na mchoro. Na nikisema mchoro namaanisha faili kama hili. Maana kuna watu wengine anakuambia na ramani yangu hivi na hivi, anachukua mtandaoni. Hapana. Mfano wa ramani ambayo ipo complete inaonesha vipimo sahihi ambavyo vya hilo eneo unalolifanyia kazi. Hilo la kwanza, rules number 1. Lakini namba 2 ni kwamba uwe na picha yako, yani unampa proposal mchora ramani. Kwa mfano umekuja kwa Mr House, bwana nataka ramani yangu ya fence iwe na 1 2 3. Lakini pia kitu cha pili, kwa nini nataka sana kuwe na ramani kwenye ujenzi wa fence ambao watu wengi wanachukulia poa, kwenye hizi decoration. Unaona kwenye hizi space hizo zote ni nguzo za decoration. Hizo zote ni nguzo ambazo ukija huku kwenye mchoro unazikuta. Kwa maana hapa ungejenga bila ramani, kitu ambacho kingetokea ungejenga tu fence yako pasipo kukata hii mikato. Sasa hii mikato ipo takriban sehemu nyingi, kila gara na gara kuna hizi nguzo, kila gara na gara kuna hizi nguzo, ambazo hizi nguzo zinakuja kuwa decoration ambayo ni hii hapa. Umeona mdau wangu eh? Decoration, umeona hizi nguzo? Kwanza hizi nguzo zipo kwenye vipimo kabisa. Kila sehemu kuna hatua zake za kuacha nguzo kwa ajili ya, na ile sehemu ya flame mbili ziko hapa huku kwenye hii kona. Na nitaeleza kwa nini kwenye kona kuna hizo nani. Sasa ile decoration ya hizi nguzo ndo hii hapa, ni kitu hiki hapa. Umekiona hiki? Kitu hiki hapa, kitu hiki hapa, kitu hiki hapa. Sasa hivi vitu kuna mtu mwingine anajenga ramani yake, haanzi na anajenga fence yake haanzi na ramani kama hivi, baadaye akashajenga msingi anatamani kupata ramani yenye view hii, kitu ambacho sio kweli. Anazikosa hizi nguzo kwa sababu hizi nguzo zinahitaji maandalizi ya awali ambayo ni haya hapa. Umeona mambo haya? Umeona mambo haya? Kwa hiyo hizi zinainuka pamoja na msingi wake. Usipofanya hizi pamoja na msingi wake utakuja kuikosa. Ambapo sasa humu katikati umeona hii distance hii, humu kati humu kwenye hili gala la kati ndio zinakuja kukaa hizi tanga stone kwenye hizi pachupachu humu kwenye hizi, umeona humu kwa ndani, humu kwa ndani. Kwa maana hii tofali, kwa nini tumeweka tofali ya kulala ambayo ni tumefanya ya nguzo, inavotoka hivi inaacha space kitumbo kwa ndani. Hichi kitumbo cha ndani hichi ndio kinakuja kuwa sehemu ya hizi gara, ndio zinakuwa kuja kuwa sehemu za tanga stone, sehemu za decoration kama ambavyo unavyoona hivi. Umeona mdau wangu? Kwa hiyo hichi kitu unachokiona hapa Kinaanzia from the scratch kabisa, kinaanzia kwenye msingi. Na ukija huku ubavuni, huku ndio kuna nguzo za kawaida. Umeona bwana, eh? Huku kuna nguzo tu za kawaida ambazo sio za urembo, ambazo hata kwenye ramani hapa zinasema zenyewe ni nguzo za kawaida. Umeona mambo hayo? Lakini pia hakikisha utakapokuwa unajenga fence yako, make sure unaacha distance fulani ya barabara. Lakini ukiacha, kwa mfano sisi barabara yetu hapa inatuambia inaishia hapa. Kwa maana hiyo itakiwa hii fence tuilete mpaka hapa, lakini hatujaileta huku kwa sababu hili eneo unaloliona hapa lina kama mita 1, hiyo distance ya ukuta na kuja huku barabarani kuna kama mita 1 tumeiacha kwa ajili ya hii garden. Umeona mdau wangu? Kwa ajili ya hii garden, kuna garden mbele kwenye ukuta mbele. Umeiona garden hiyo? Umeiona? Ngoja ni zoom uione vizuri. Umeiona garden hiyo? Sasa hii garden ina mita 1 ambayo ukijenga ukamaliza, maana yake baadaye utakuja kugombana na serikali, kwa sababu ukija kuitoa garden yako unakuwa umeingia kwenye eneo la serikali ambao ni eneo la barabara. Maana yake wewe garden yako itakuja humu sasa, kitu ambacho ni kosa, baadaye utaikosa garden yako. Lakini umeona kwanza, umeona barabara ile, umeona barabara yenyewe ilipoishia hapa, afu angalia, umeona tulipo sisi, eneo letu lipo huku. Kwa hiyo ili eneo lote tunatamba sisi hivi. Tunaweza tukaweka garden hata ya mita 2, lakini kwa ajili ya self defense ya baadaye tunaweka tu garden yetu ya mita 1 ili maisha mengine yaendelee. Hapa hata wakisema wanatanua barabara kiasi gani, bado mimi mteja wangu anakuwa yuko safe kabisa, haguswi. Yaani tumefanya vitu ambavyo na mwenyewe hayupo. Mipango hii yote inafanyika mwenyewe alikuja tukanunua eneo akaondoka, karudi tena Ulaya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunafanya kazi kwa kufata protocol zote za kazi. Kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kinafanyika. Na msingi wetu ukiitizama vile vile, nadhani unaweza ukauona ni msingi fulani ambao juu zimetoka karibu takriban tofali tatu nne zinaweza kuonekana. Kwa hiyo ni msingi fulani ambao ni mrefu. Yaani hakuna mtu naweza nikazunguka kwa watu ambao wamejenga fence upati fence ya height hii kwenye level ya msingi. Height hii huwezi kuipata kabisa. Umeona bwana? Yaani kwanza hapa kwenyewe unauona msingi ambavyo ulivyokuwa uko juu. Kwa hiyo huo ni na yenyewe nao ni sehemu ya sheria za kujenga misingi hii ya fence. Lengo na dhumuni ni kwamba baadaye utakapokuja kuweka garden yako, hii itakuwa ni sehemu ya kiuno. Kwa hiyo sehemu ya kiuno ikiwa inaonekana vizuri inakuwa ina make sense, kwa sababu huwezi kuanza kupanda maua kwenye tofali ya kusimama. Nini kitatokea baadaye utakapokuwa unafanya umwagiliaji wa maji, ile nani yako itaanza kutengeneza fungus. Kwa hiyo hapa tutakachokifanya ni kwamba tutaotesha maua kwa baadaye, ambayo maji yetu tunataka yaishie humu humu kwenye tofali hizi hizi za kulala, yasipande juu. Tutafanya nini? Tutaweka dawa za kutosha na tutaweka udhibiti wa nylon na nini. Umeona bwana, lakini pia tutaweka waterproof kwa juu tutakapokuwa tunaanza kupiga plaster. Tutaanza kutengeneza kuweka categories ya chini na ya juu visiwe vina connected kwenye swala zima la cement, isishikane. Maana yake tutaweka nylon kwa ajili ya kuavoid yale maji ambayo utakayokuwa unamwagilia kwenye maua kupanda juu kwenye tofali ya kusimama. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinataka maandalizi, vinataka utaalamu wa awali. Umeona bwana, ukikosea foundation maana yake umekosea nyumba yako. Hili ni eneo ambalo lina mita 80 kwa mita 40. Huyu mteja wangu, nadhani kuna mteja mwingine ambaye nilimconnect na hisi amenunua nyuma ya hapa. Aidha nyuma ama pembeni, lakini ni kitu kama hicho. Niliwakutanisha watu wengi, wadau wangu wengi. Nadhani ili eneo mimi mwenyewe binafsi nililipenda na nilisema kabisa bwana, miongoni mwa eneo ambao nimeyapenda ni ili eneo. Kwa hiyo nikalipromote sana pasipo kupata chochote, nisiwe muongo, nisiwe mnafiki. Ni kwa sababu tunataka watu wapate maeneo ili na mimi niweze kupata riski za kujenga. Kwa hiyo tumefikia hapa, huku kuna step, huku kuna step. Ukitizama msingi wangu wa huku nyuma una step kwa sababu ya cycle ya eneo. Huku ni juu, kule ni chini, kwa huku upande wa nyuma. Maana tunavyozungumza huku ni sehemu ya nyuma sasa, ambapo kupo hivi, huku pako juu kutokana na step, na hapa hii step inashuka kidogo. Unaona mambo haya? Hii ni sehemu ya nyuma. Kwa hiyo msingi wangu upo kwenye standard nzuri tu, na kadri ninavyozidi kwenda maana yake nazidi kwenda chini. Kwa hiyo kuna step nyingine kwa chini. Zoezi lilobakia hapa ni zoezi la kuweza kufunga mkanda. Lakini kuna mdau anaweza akaniuliza, kwa eneo hilo la mita 40 kwa mita 80 mpaka sasa hivi umetumia tofali ngapi? Mpaka sasa hivi nadhani nimetumia tofali zinaenda 3000.
Kwa hiki unachokiona hapa ni kama 2000 na kitu hivi, lakini ni kama inafukuzia kwenye 3000 hivi, lakini haifiki 3000 kamili, lakini inakimbilia humo. Lakini kwa sababu mpaka sasa hivi nikija kupiga hesabu ni kama tofali 2000 na kitu hivi, 2000 na ngapi sijui na 400, nilipiga hesabu juzi, lakini 3000 hazijafika. Kwa hiyo ukiwa na tofali 3000 maana yake ukiwa na eneo la mita 80 kwa mita 40, maana yake ni kwamba mwendo unakuwa umeumaliza, na tofali nyingine utaanza nazo juu, kama ambavyo sisi tuna tofali nyingine zile kule, kuna tofali zile kule, umeziona zile, bado tuna akiba yetu ya tofali kidogo kule. Kwa hiyo eneo letu ndio hili, eneo letu limesafishwa vizuri, linaonekana yani. Miti iliyobakia hii nadhani mwenyewe atatoa choice kwamba ni mti gani na mti gani wa kuweza kuukata, lakini tuna mkaa wa kutosha. Umeona bwana, na uzuri ni kwamba watu wa mkaa wale pale tukapata hela hapa. Kwa hiyo ni vitu kama hizo. Naitwa Mr. House, mdau wangu. Una eneo lako kama hili unahitaji tulifanyie fence, tutaanza, tutakuja tutalipima kama nilivyokuambia. Na faida nyingine ya kupima ni kwamba unapata access ya kuweza kupata kibali cha ujenzi, kwa sababu manispaa watahitaji upate wapelekee mchoro ambao una muhuri kama ambavyo ulivyoona pale. Kwa hiyo bila mchoro hawawezi kukupa kibali cha ujenzi. Kwa hiyo mpaka hapo mimi nadhani nimemaliza. Naitwa Mr. House Decoration. Zoezi linalofuata hapa ni kufunga mkanda na kuendelea na mazoezi mengine. Hii fence mimi niko nayo mpaka kwenye finishing pamoja na kile kijumba cha kule vile ambavyo tulivyosema ni flame. Baadaye tutalikata kati ile eneo kwa ajili ya kuweza kutenga sehemu ambayo kutakuwa na nyumba za biashara, lakini upande mwingine utakuwa ni nyumba ya kuishi mshua mwenyewe. Kwa hiyo mpaka hapo mimi nimemaliza. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.